Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 2 Abdul Juma ambaye anaishi na wazazi wake mtaa wa Mkoani, kata ya Kalangalala, wilaya na mkoa wa Geita, amepatwa na masahibu makubwa baada ya kutekwa nyara na kutoroshwa hadi kusikojulikana, huku mtekaji akidaiwa kutaka apewe shilingi milioni 5 ili amwachie. Taarifa ya Valence Robert inasomwa hapa studio.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, Joseph Konyo, amesema tukio hilo la kusikitisha lilitokea Jumatatu Agosti 3 mwaka huu saa 3:15 asubuhi baada ya kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Nasibu Abdul mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Sengerema mkoani Mwanza, kumteka mtoto huyo na kutokomea kusikojulikana.
Kutumia mbinu tofauti tofauti na uzoefu walionao ili kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio ambayo tumeyapata jana jioni. Ilikuwa ni huzuni kubwa kwa sababu mtoto mwenyewe kama ambavyo mnamuona ana miaka 2, ni mtoto mdogo. Kumbuka anakuwa mikononi mwa mtu mwingine kwa siku zaidi ya 2.5, huelewi anaishije, anakula au hali na mambo mengine na vitisho vinavyotolewa, mazingira yalikuwa magumu. Kwa hivi niseme tu kwamba tumefanikiwa kumpata mtoto akiwa salama.
Awali ilidaiwa kuwa Nasibu alikuwa anafanya kazi ya ujenzi nyumbani kwao na mtoto Abdul, jambo lililowafanya wazazi wa mtoto huyo wajenge uaminifu na kijana huyo, kwani alikuwa mnyenyekevu muda wote. Wakizungumza na waandishi wa habari, wazazi wa mtoto huyo wamesema waliamua kutoa taarifa baada ya kupashwa kuwa mtekaji aliondoka muda mrefu na mtoto wao na hakukuwa na dalili za kurejea.
Na mtoto wangu kwa sababu hana mazoea hayo. Hata kama akija hapa kwangu kufuata masuala ya ujenzi, vifaa vya ujenzi, hanaga mazoea na watoto. Atakuwa amempeleka wapi mtoto wangu? Ngoja nimwamshe babake afuatilie hili swala. Nikawa nimemwamsha baba yake nikamwambia mpigie simu kijana amlete mtoto wangu. Kaenda naye wapi? Haiwezekani kwa sababu hana mazoea naye.
Mbili kama saa 3 usiku asubuhi. Kutoka taarifa mimi asubuhi. Sasa kutokana na mazoea nikajua labda utani, labda kwa mtu labda pipi. Sasa baada ya kumtumia message ya kitisho ndio pale nilipo hamaki. Nikajua kumbe nyama iko serious.
Inadaiwa kuwa katika mawasiliano hayo mtekaji alikataa katakata ombi la kumrejesha mtoto huyo na kutaka apewe kiasi cha shilingi milioni 5 ili aweze kutekeleza jambo hilo. Lakini pamoja na hayo, mtekaji akaeleza chanzo cha kumteka mtoto.
Kulingana na mawazo yangu na zile tamaa zangu nilizokuwa nazo, nikajua huu ndio muda mzuri nikimchukua mtoto. Sasa hivi wazazi bado hawajaamka. Ndio nilikuwa nikamchukua mtoto nikaondoka naye mpaka mkoani. Nikapanda daladala ya baskeli kanipeleka mpaka Nyankumbu, ndo nikapanda kwenye gari nikaenda mpaka Katoro.
Pamoja na matukio ya kuibiwa kwa watoto katika mkoa wa Geita, wazazi wametakiwa kuwa makini na watu wanaofika majumbani kwao na kutowaamini wafanyakazi wa ndani. Aziza Bakari, Channel 10.